Habari zenu wa Kenya popote ulipo, mlipo wote ulimwenguni. Kwa jina ni Kizee Kizende, ama ukipenda ni Kizee kabisa, hata zaidi ukipenda niite Papa wa London. Ningependa kusema kuna huzuni kidogo katika nchi yetu ya Kenya, sababu tumeona kwamba rais wetu ambaye tulimchagua sisi kama asubuhi mapema tukaenda tukamchagua, anaenda ana pahali ameenda kwenye mlima, na si kwenye mlima tu, ameenda sehemu nyingi, amekemewa, ameitwa majina, ameitwa kaongo. Ni kweli anaweza kuwa mwongo, sikatai, anaweza kuwa amesema maneno si ya kweli,
We are going to work with you and we are going to deliver the 1.1 million votes in Kakamega and the 900,000 votes in Bungoma. We will deliver because of these people.
ama ameweza kuwa amesema maneno ambaye atatimiza na hakutimiza,
Your Excellency, we respect you. We voted for you. Mimi ndio nilikuleta Luhyaland.
akasema atayafanya na hakuyafanya. Hayo tumeona kutoka kwa viongozi wengi.
I think what we need to do is very simple, is to implement the constitution.
Tujue pia tunafundisha watoto wetu tabia mbaya ya kutusi viongozi wajao, na watoto wetu ndio watakuwa viongozi wa kesho. Je, ungependa pia mtoto wako akiwa kiongozi kesho atusiwe vile? Na hakika hutapenda vile.
You've talked about Singapore getting to where it is today because of meritocracy taking the front row seat.
Yes. Yes.
But when you look at the composition of the executive today and even the appointments from President Ruto, are you convinced that to him, meritocracy remains a foreign word, but mediocrity is the middle name of his regime?
Of course.
You can say that without blinking twice?
Why would I blink? And it's obvious. Everybody knows it is mediocrity.
Lakini si wewe useme, sababu sasa watu wamezoea kuambiwa maneno, kuahidiwa maneno ambayo hayakamiliki, hayaonekani, hayako. Hivyo basi ni vizuri uache tu kusema yale, sisi wenyewe tutayasema tukishayaona. Na in that way you will have reduced a lot of insults against you kutoka kwa wananchi ambao wamekasirika.
He says, "JB, I have not finished with you." So we go into the office, the inner office. And we go, we sit down for a cup of, further, more cup of tea, because usually that's one thing I think William is very generous with, tea.
Ni Kizee Kizende, maanake kizee kabisa, au ukipenda ni Papa wa London. Naomba msubscribe, mlike, msubscribe na pia mfanye kushare. Na panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuonane katika video ijayo. Asante sana.